Ondoe kwa kamba zote za giza ili kwamba nifanyike mwana wako. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na ninampokea Kristo katika maisha yangu siku ya leo. Ninapenda kuishi maisha ambayo inamtukuza Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, njoo katika maisha yangu, fanya makao yako ndani yangu, uwe mwalimu wangu, uwe kiongozi wangu katika yote. Asante Mungu kwa kuniokoa.
Bana muziki tabana batatogoa.
Asante Mungu kwa kunikomboa katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi. Amen.
Ni shida wambula mala elufu.
Bwana apewe sifa. Wakati huu tutaenda kusikia ushuhuda kidogo. Nafikiri kuna neno kutoka
Wimbo.
kuna wandugu wa Sexual ambao wanaomba wimbo. Watu wa Sexual wako hapa?
Tuko hapa.
Mulileta na maseksio huko.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, najua mzee ambaye
Tamasha shika rekodi yako katobe aine ku.
ametuacha alikuwa mzee, ni baadhi ya wazee ambao waanzilishi wa Section Katoliki. Kama mnavyoona sisi wasaizi tunafanya kazi hizi za Mungu, hao wazee Donati ndo wazazi ambao wametulea katika imani ya Kristo. Na tunapokuwa kwenye mwisho wake tunatakiwa tumkumbuke, tuimbe, furahi kwa ajili ya yale yote ambayo ametufundisha na tuagane naye kwa wimbo. Tutaimba wimbo wa 186, kufanyia Mungu kazi, ili kwamba tushukuru Mungu kwa yote ambayo amewezesha mzee wetu kuanza maisha yake mpaka mwisho kuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu Pastor Eric kuongoza wimbo.
Wote ambao wameshiriki pamoja nasi, waliotoka sehemu mbalimbali, tunawakaribisha tena kwa mara tena. Hivyo tumewaandalia maji kidogo. Kwa hiyo tukimaliza ibada hapa tutashuka chini pale ili tupate kidogo ya maji kabla ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miwechilu, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna pia muda mzuri ambayo tungependa kusikia neno fupi kutoka kwa mwenyekiti wa Emu ya Babondo hapa Des Moines na Marshalltown. Tutamwalika mchungaji Job Shilwami kuweza kukaribia mbele kuja kusema nasi. Karibu.
Sero migwichi migwichi lungi ndiyo sijui mwicho Kiswahili. Ya, tunashukuru sana kwa wote ambao mmejitolea. Naamini Marshalltown ni branch ya Des Moines. Tunasema Mbondo Des Moines, but tuna include ubu masite wote wa hapa karibu. Na ninashukuru sana kuona kwamba watu tuko wengi hivi hapa, kwa sababu tulikuwa na ibada kule na watu tena tumejitahidi kufika hapa. Hiyo itaonesha ushirikiano wetu kwamba ndugu zetu wa hapa Marshalltown ni familia ndogo tukilinganisha na wale wenye wako Des Moines. Wasikuwa wanajisikia upweke, kama ni raha, kama ni furaha,